Habari gani mpenzi mtazamaji wa MCL Doctor, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha MCL Doctor ambapo kama kawaida yetu tunakutana kila Jumatatu wakati kama huu ili kuendelea kujadiliana mambo machache machache muhimu kuhusu afya zetu. Kama kawaida tunakutana tena. Mimi naitwa Dr. Chriss Peterson. Ni matumaini yangu kwamba utaendelea kunufaika na kujifunza mengi. Basi leo moja kwa moja niende kwenye mada ambayo tunaenda kuijadili siku ya leo. Leo tutakuwa kwenye mfumo wa chakula. Tutakuwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tunajua kwamba chakula tangu kinavoliwa mpaka kinapotumika mwilini kinapitia michakato mbalimbali. Na sasa leo tutajadili zaidi zaidi kuanzia kwenye mmeng'enyo wenyewe wa chakula mpaka tunapoweza kutoa yale makapi ambayo tayari yameshatumika kutoka kwenye chakula. Kuna tatizo moja ndogo sana hapa ambalo huwa linawasumbua watu wengi sana kwenye mfumo wa chakula. Hivyo nimeona leo pamoja baada ya maswali yenu mengi kuniuliza kuhusu tatizo hilo, nimeona leo kwa dakika chache sana basi tujadiliane kuhusu hilo tatizo. Na unajua ni lipi hilo? Tatizo hili basi ni ile tatizo ambalo mara nyingi huwa linawapata watu wengi sana. Linakuja kwa sura ya namna hii. Aidha kuona damu ikitoka damu wakati wa kupata haja kubwa, au kuotwa uvimbe kwenye ile sehemu ya kutokea haja kubwa, kwenye njia ya haja kubwa. Wengi huwa wanasumbuliwa sana na matatizo haya. Tatizo hili mara nyingi huwa linaanza na dalili kadhaa kadhaa kama vile kuanza kupata maumivu wakati ukiwa umekaa, unahisi maumivu kwenye ile njia ya haja kubwa yanakuja kwa mbali. Lakini sio hivyo tu. Tatizo hili pia huwa linaambatana na dalili nyingine ikiwemo kuwa na muwasho, yani unahisi unapatwa muwasho mara kwa mara kwenye njia ya haja kubwa. Na wengine waga wanaenda mbali kidogo, wao wananiambia kwamba wakati mwingine wanahisi kama kuna wadudu wanahisi wanatembea kwenye njia ile ya haja kubwa. Sasa nimeona bora leo tuelekezane mambo machache kuhusu hili tatizo. Naam, ni tatizo ambalo linawasumbua wengi na liko kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ni nini basi tatizo hili? Tatizo hili ni infection, haya ni maambukizi. Haya ni maambukizi ambayo yanachangiwa na sababu mbalimbali kama nitavyoenda kukueleza. Sasa maambukizi haya huenda aidha yanaanzia ndani kwenye mfumo, kwenye utumbo mkubwa wa chakula, yani kuanzia ndani kabisa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, au yanaanzia pale pale nje kutokana na sababu zenyewe za tatizo. Na mara nyingi sana tatizo hili linaonekana kuwa serious, linaonekana kusumbua zaidi wakati ambapo sasa wakati ule unapopata haja kubwa, unapata wakati mgumu sana kusukuma ile haja kubwa. Inatoka kwa kazi kubwa sana, inatoka kwa ugumu sana, lakini inapotoka sasa inaambatana na damu na maumivu. Na bila shaka aidha wewe mtazamaji au hata ndugu yako wa karibu amewahi kukulalamikia kuhusu tatizo hili. Sasa ni nini cha kufanya? Kwanza, mazingira hatarishi ya tatizo hili yamegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini watu wengi ambao wako hatarini zaidi kupata tatizo hili kwanza kabisa ni wajawazito. Na wajawazito wao wanakutanaga na tatizo hili mara kwa mara katika ule wakati wa ukuaji wa ujauzito. Itambulike kwamba kadri mimba inavyokuwa kubwa, manake mtoto mle ndani anaongezeka umbo, anazidi kukua mkubwa, anaongezeka umbo, na kadri anavyoongezeka umbo basi anazidi kutanua ule mfuko wa uzazi, na ule mfuko wa uzazi kadri unavyozidi kutanuka basi unaenda kucompress, unaenda kutengeneza pressure, kutengeneza mkandamizo kwenye ile njia pale ya kutokea haja kubwa. Hivyo ni dhahiri kabisa basi mwanamke mjamzito yeye akawa hatarini kupata tatizo hili, na tatizo hili basi huwa linaondoka lenyewe baada ya muda au hata muda fulani baada ya kujifungua. Lakini watu wengine ambao wako hatarini kupata tatizo hili ni wazee, watu ambao umri wao umeenda. Hapa haijalishi kwamba huyu ni mwanamke au mwanaume, watu wote ambao umri wao umeenda, wao pia wanakuwa hatarini kupata tatizo hili kwa sababu ile mishipa ambayo yenyewe iko kwenye mfumo, kwenye muunganiko wa ile njia ya haja kubwa inakuwa imelegea, na hivyo pia ni rahisi sana kupata hizi infection. Yes, lakini pia watu waliokuwa na uzito uliopitiliza, hawa nao wako hatarini sana. Yaani hao ndio wanapata tatizo hili mara kwa mara, linajirudia. Kwa hiyo haya ni mazingira hatarishi, mtazamaji, epuka sana kupata uzito uliopitiliza. Lakini kuna sababu zingine ndogo ndogo ikiwemo kutokunywa maji kwa wingi. Kutokunywa maji kwa wingi kunaenda kuathiri utendaji kazi wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na hivyo kusababisha choo kiwe kinatoka kigumu, na kinapotoka sasa kinasababisha hizo infection kwa sababu zinasugua na kuchubua njia ile ya kwenye ukuta wa njia ya haja kubwa. Naam. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa na utamaduni wa kufanya mapenzi, kufanya tendo la ndoa kupitia njia ya haja kubwa. Hao nao wako hatarini sana sana kupata maambukizi haya. Tena hawa huwa wanapata hatari pia kuanzia maambukizi haya na ya kupata tatizo hili na hata kupata saratani ya njia ya haja kubwa. Naam. Sasa basi, na hii tatizo inaitwa hemorrhoid kwa kisayansi, inaitwa hemorrhoid. Hao ndio watu ambao wako katika mazingira hatarishi sana ya kupata tatizo hili. Ya. Lakini pia tatizo hili unaweza ukalimudu kwa kutumia njia mbalimbali. Njia ya kwanza kabisa unaweza ukatumia dawa za kawaida kabisa zinazopatikana kwenye maduka ya madawa muhimu na ukalidhibiti tatizo hili kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nitoe ushauri kwamba dawa hizi hakikisha kwamba unazitumia kutokana na ushauri wa mtoa huduma wa afya. Kitu kingine ambacho pia unaweza kukifanya ni kunywa maji kwa wingi. Unapokunywa maji kwa wingi unasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula utende kazi yake kwa ufasaha. Naam, kunywa maji sana, na labda kwa njia nyingine ya ziada ambayo pia itakusaidia kukabiliana na tatizo hili, jitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka tu kwamba tatizo hili linachangiwa sana na kuto kufanya kazi ipasavyo ule mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Sasa kunywa maji kwa wingi, kufanya mazoezi mara kwa mara kutasaidia kuleta msukumo wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kufanya kazi yake kwa wingi na hivyo kuondokana na tatizo hili. Na tatizo hili likizidi, basi ukiona kwamba inajirudia mara kwa mara, umetumia hizi njia zote imeshindikana, basi ni muhimu kuwaona sasa wahudumu wa afya kwa ajili ya msaada wa vipimo na matibabu zaidi, kwa sababu dalili kama hizi pia huwa zinaambatana na matatizo kadhaa kadhaa makubwa makubwa tofauti na haya madogo madogo yanayojitokeza kwenye mfumo wa chakula. Lakini tatizo hili likidumu, basi huwa linaashiria kwamba kuna matatizo mengine makubwa ya kiafya yanakunyemelea. Matatizo haya sana sana yanaweza yakawa aidha saratani ya utumbo mpana, naam, saratani ya utumbo mpana, lakini pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo kwamba wewe unashambuliwa na saratani ya njia ya haja kubwa. Sasa haya ni matatizo makubwa ambayo yanahitaji uangalizi mkubwa sana wa kitabibu, na ni kukumbushe tu mtazamaji wa MCL Doctor ni kwamba saratani ya utumbo mpana na saratani ya njia ya haja kubwa zote kwa pamoja huwa zinakujaga na dalili kama hizi: kutokwa na damu wakati wa haja, kuotwa uvimbe kwenye njia ya haja kubwa, kupata shida wakati wa kupata haja kubwa. Hizi zote ni dalili ambazo zinaashiria matatizo hayo. Lakini sasa ukiona kwamba unatibu matatizo haya na yanajirudia, unakunywa maji mengi, unapata dawa, unashauriwa kutumia dawa, lakini bado tatizo linajirudia, huu sasa ndo wakati wa kuona wahudumu wa afya kwa ajili ya vipimo ili kuweza kubaini basi kama ni kweli una saratani aina yoyote kati ya hizi mbili, uibaini katika hatua zake za awali, upate matibabu na hatimaye uweze kupona. Na kushauri tu kwamba tatizo la kuotwa uvimbe kwenye njia ya haja kubwa na kutoka damu wakati wa kujisaidia ni tatizo ambalo linashambulia watu wengi. Huenda likawa tatizo la kawaida, lakini pia huenda likaashiria matatizo makubwa kama ambavyo nimesema, ikiwemo saratani. Kwa hiyo sio jambo jema sana sio jambo jema sana hili tatizo kutolitilia maanani, kulipuuzia sio jambo jema sana, kwa sababu kadri ambavyo unalipuuzia na ndipo unapojiweka kwenye mazingira hatari zaidi ya hili tatizo kuwa kubwa. Mimi naitwa Dr. Chriss Peterson. Ni matumaini yangu kwamba umenufaika na kipindi hiki, na kushauri usikose tena kuangalia kipindi hiki wiki ijayo, lakini pia nakukumbusha endelea kufuatilia majarida yetu ya magazeti, majarida yetu ya afya kutoka magazeti ya Mwananchi kila Ijumaa na The Citizen kila Jumatatu. Asante na kwaheri.